Bali Mungu alikusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa
Aliyageuza kuwa mema, itokee kuokoa taifa kubwa kama leo,
kama ilivyo leo. Basi sasa msiogope,
Basi sasa msiogope, mimi nitawalisha na watoto wenu.
mimi nitawalisha na watoto na watoto wenu.
Haleluya. Ifike sehemu hata ukishika kazi ya mtu, huyo mtu na kesho akutafuta. Siku moja tulikuwa tunachoma tanuru mahali, niko na Apostle Michael hapa na baskeli, tuna kuni tu zile za kuanzishia, lakini zingine Bwana atajitwalia. Yaani ilikuwa mti dakika mbili tatu umeshakatwa, umeangushwa na kubebwa. Sasa kuna kitu nataka ukielewe hapa. Petro hakuwa mvivu, alikuwa ni mvuvi aliyeko tayari kuvua mpaka asubuhi, na kama samaki hawapatikani yuko tayari kuvua mpaka chumvi. Si utasoma hapo? Huwa anatumia jitu lisilojielewa, yaani jitu ambalo likiamua kufanya jambo, kama ni kupiga majeshi, ni kupiga majeshi kweli, kama ni kulia, makamasi acha yatoke, mate acha yaruke, macho acha yakodoe vile yatakodoa. Lakini wale wastaarabu wataniona mshenzi, takaa hivyo hivyo. Hebu mtu mmoja anisomee, nataka uelewe kibibilia. Wanangu, mna kitoweo? Lakini anawafuata watu, aliwapata wanapiga kazi.